Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Bwana mchana wa leo. Nimeokoka, nampenda Yesu kwa kuniokoa. Ninampenda huyu Yesu kwa sababu ya matendo yake makuu na ya ajabu katika maisha yangu. Hakika nimemuona akiwa rafiki wa karibu. Nimemuona ni Mungu ambaye hajafika mahali achoke na mimi, amenishika mkono na mimi nimekubali kutembea na yeye kwa sababu yeye ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Ingekuwa ni mwanadamu angechoka na mimi kwa sababu ya challenges ambazo nimepitia katika maisha, mambo ambayo yananikumba, unapata dhiki hapa na pale, lakini Mungu amekuwa mwaminifu katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Nina sababu ya kumshukuru Bwana kwa sababu ya matendo yake makubwa. Nashukuru Bwana kwa sababu yeye ni mwaminifu sana. Pia nashukuru Bwana kwa sababu ya wiki ambayo ni ya wamama, imekuwa ni wiki ambayo ya baraka. Tumekuwa tukikuja mikutano ya katikati ya wiki na imekuwa ni ya baraka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Mungu yale anaweza kuyatenda mwenzangu, mwanadamu hawezi kuyatenda. Yale Mungu anaweza kutendea katika maisha yako, bora tu umwachie nafasi katika maisha yako. Bwana asifiwe. Kuna siku moja tulikuwa mkutano ya matanga na mhubiri ambaye alihubiri ni Mama Recho, akagusa atekuwa rafiki na Mungu na kutembea na Mungu inapendeza. Bwana asifiwe. Kama kuna rafiki ambao unaweza tembea na yeye ni huyu Mungu. Yakuja magani, yakuja yawe ni magonjwa, atahakikisha ya kwamba anakuonyesha kunayo vita inakuja, uwe tayari kuipigana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ni ushindi ambao anataka kukuonyesha kuna ushindi mbele yako, atakuonyesha kuna ushindi ambao uko mbele yako, na wewe unaendelea kuomba na kumwamini Mungu ili ule ushindi uipate. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuwa rafiki na Mungu, kutembea na huyu Mungu. Mungu alitembea na Ibrahimu akawa anamfunulia mambo makubwa sana. Nataka kukuambia mpendo, chagua kutembea na huyu Mungu. Chagua kutembea na Mungu. Wacha umfanye awe rafiki wa karibu. Tuna marafiki watu, tuna marafiki waume zetu, lakini huyu Mungu hauwezi kumlinganisha na yoyote. Yeye ni mwaminifu, yeye ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Nashukuru wiki ya wamama, pia nashukuru kanisa letu kwa kutupatia nafasi, na ninashukuru Bwana kwa sababu huu ni mwongozo wa PEFA kutoka juu. Nchi yote ya Kenya, Wakenya wa mama tunapewa nafasi ya kuhudumu, tunapata nafasi ya kumtumikia Mungu. Na hiyo nafasi ikiwa, wacha uhusike na uwe wewe umetumika mahali kama mama. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza wakati, ningependa tuingie katika neno. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Ningependa tufungue maandiko kitabu za Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili mlango ni wa 7, mstari ni wa 3. Natumai kila mmoja wetu amefika mahali hapo. Mwanzo ningependa tuombe kwa sababu ya neno. Mtakatifu, mtakatifu Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, mchana wa leo Bwana, kama watoto wako tunanyenyekea chini ya miguuni mwako. Jehova Mungu, tazama Bwana, kunalo neno ambalo umeliandaa siku ya leo kwa sababu ya watoto wako. Naomba Bwana, hii sahani Jehova, unapoenda kuiachilia Bwana, pakulia kila mmoja Bwana, kulingana Baba na kandi na utajiri wako Jehova. Tunaomba Roho Mtakatifu wa Bwana akapate nafasi katika mioyo yetu. Tunaomba Mungu wetu ukatufungue masikio ya ndani tukasikie sauti yako Mfalme. Wacha Mungu wa rehema ukatawale na nguvu zako Bwana zikaonekane. Wacha Mungu wa Israeli wako mtakatifu akahudumia kila mmoja wetu. Pokea sifa ni kwa maana wewe ni Mungu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini.
Amen.
Amen. Nimesema neno la Mungu ambalo tunaenda kusoma ni Wafalme wa Pili, mlango ni wa 7, mstari ni wa 3 hadi wa 7, na kuna pia ambao mlango mstari ingine pia nitafuka mpaka mstari wa 15 bado kwa hicho kitabu, na tutasoma kila mmoja aweze kujisomea. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Mstari wa 4, tukisema tuingie mjini, mjini mna njaa Nasi tutakufa umo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tuliendee jeshi la Washemu. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Mstari wa 5. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washemu. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washemu, kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikiza Washemu kishindo cha mwendo wa magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Mstari wa 7. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama ilivyokuwa. Wakaambiana wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Nataka tuende mstari wa 5, mstari wa 5, mstari wa 15. Maandiko inasema hivi: wakawafuata mpaka Jorodani, na kumbe njia yote ilikuwa imejaa mavazi na vyombo walivyotupa Washemu wapate kukimbia upesi. Bwana asifiwe. Ile tu nilikuwa na haja nayo ni hiyo, ili waweze kukimbia upesi. Bwana asifiwe sana. Ningependa tusemezane kuhusu hawa watu wanne ambao ni watu ambao wako na ukoma. Na huu ugonjwa wa ukoma, ukijulikana uko na ugonjwa wa ukoma, wewe unatenganishwa na wale watu wengine. Unakaa mbali na wao ili usije ukawaambukiza. Na huu ugonjwa wa ukoma ukikupata, utapata kama ni asubuhi moja, kidole moja haiko. Ukiamka unaweza pata hapa kisigino hakiko. Ukiamka unaweza pata hii kipande moja ya mkono haiko. Sasa hawa watu walikuwa ni watu ambao hawajiwezi. Bwana asifiwe. Walikuwa ni watu ambao hawana matumaini, lakini wakaambiana wenyewe kwa wenyewe, mbona tunakaa hapa mpaka tufe? Kwa nini tukae mahali hapa mpaka sisi tukufe kwa sababu ya njaa? Kwa sababu wakisema waingie mjini, mjini humo kuna njaa bado. Na wakisema warudi kwa watu wao hawatakubalika, kwa sababu hawa watu ni watu ambao wametengwa kwa sababu ya kuwa na ukoma. Bwana asifiwe.
Amen.
Na watu hawakujidharau, na wapenda kwa sababu hawakujidharau. Waliweza kusemezana wakiwa wanne, wakaambiana, mbona tukae hapa? Mbona tuvumilie hii mambo, tukae hapa mpaka tufe? Kitu ya kwanza inaonyesha ya kwamba hawakujidharau na hawakujichukulia katika hii ukoma, hatutakikani kukaa, hatutakikani kuondoka, wacha tukae hapa tu tungojee kifo itupate. Walisema la hasha, ni lazima tuondoke hapa, tusonge mbele ili tukaweze kusaidia maisha yetu. Na wakaambiana ya kwamba tuendee hii jeshi ya Washemu, na wakienda wakituhifadhi tutaishi hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno ambalo nataka nilihubiri siku ya leo ni kuishi hai. Wewe unataka uishi ili uweze kuona yale Mungu amepanga kutenda katika maisha yako.
Hallelujah.
Hawa watu Mungu alijua matamanio yao na tumaini lao ni kuishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio Mungu akasema, akaamua ya kwamba hawa watu nitawatangulia mbele, kwa sababu alitazama mioyo yao na akajua ya kwamba wanataka kuishi, na kwa sababu hawa watu wanataka kuishi, mimi kama Mungu nitaenda mbele yao na nitawatangulia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu akaamua ya kwamba nitaweka kitu ambacho hawa Washemu wataisikia iwe tofauti na kile ambacho wamezoea kusikia. Na wakati ambao Mungu alienda kwa ile jeshi ya Washemu, aliweka vitu masikioni mwao, kukawa kuna kishindo fulani, kuna jeshi kubwa ambayo inakuja, mpaka wakasema sana ya kwamba hii jeshi inaonekana ni jeshi ya Wahiti, ni jeshi ya Wamisri.
Ndio wanakuja na Waisraeli kupigana nasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati ambao walikuwa wanasemezana hivyo wenyewe kwa wenyewe, wakaambiana ya kwamba tutoroke ili tusaidie maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambao walianza kuongeleshana wenyewe pia, wakaambiana lazima tuondoke hapa. Kuna kitu tunasikiza. Unasikia kuna mafarasi, kuna magari na kuna jeshi kubwa inakuja ili ipigane nasi. Na wakaamua kutoroka wao pia ili waponye nafsi zao. Bwana asifiwe. Na wakati ambao walisikia hiyo masauti, hawakuchukua wakati wa kutazama nyuma waone kama kuna jeshi inakuja. Nataka tuseme nini? Unaona hapa Kenya, sana sana hapa Nairobi, unaweza ona uko town ama uko mahali, tuseme uko pale kwa stage ya mlima, mwingine ako stage ya maji. Na uona watu wanakuja mbio, wanakimbia. Wewe unakimbia bila kujua unakimbia nini. Na wao uko kwa stage ya mlima, wao wako stage ya maji, wanakuja kama wanakimbia, na wewe pia unaanza kukimbia, lakini hujui unakimbia nini. Bwana asifiwe. Hiyo ndio sasa ilikuwa kwa hao watu. Ndio Mungu ameweka sauti katika masikio yao, wasikie kuna watu wanakuja na magari na jeshi kubwa inakuja ili kupigana na sisi. Wacheni tuokoe nafsi zetu, tukimbie, tutoroke, tuweze kujihifadhi hai. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wao pia walikuwa wanataka kuokoa maisha yao. Hawa watu ambao wenye ukoma waliamua kusonga mbele. Bwana asifiwe. Nataka ndugu na dada tujifundishe kusonga mbele hata wakati ambao mambo yanakuwa magumu. Hata wakati ambao unaona mambo yamekusonga, biashara yako inakosa kuendelea, wacha kukaa pale ukisema ya kwamba iliisha, wacha nikae hapo. Hapana, chukua nafasi nyingine, tafuta pesa, anza biashara nyingine na Mungu atakuonekania. Wacha ujifundishe kusonga mbele. Watu ambao walikuwa na ukoma, wakati walisonga mbele, walienda na wakaenda wakapata wale Washemu, waliacha vitu zao katika hema. Hakuna kitu wameweza kubeba, kwa sababu wakibeba sitawafanya washindwe kukimbia. Bwana asifiwe. Hatua ambao wakachukua ya kusonga mbele na wakasema kwamba sikai hapa, nisingojee kifo nikiwa hapa, ni mpaka nitasonga mbele. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Nataka kusema nini? Kusonga mbele hata kama hali iko namna gani, unaambia Mungu akutangulie. Amen. Sifa ni zako Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kusonga mbele hata kama maisha yanatugandamisha namna gani, hata kama shida zimetukumba namna gani, hata kama kazini hatuheshimiki, tunasonga mbele ili Mungu aonekane. Ukoma wetu hautaonekana, Mungu ndiye ataonekana. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Wakaambiana ya kwamba hatutakaa hapa mpaka tufe, tutasonga mbele ili tukaweze Washemu wakituhifadhi ili maisha yetu tutaishi. Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana kwa sababu alijua matamanio yao, tumaini lao ni kuishi. Na kila mmoja wetu tunataka tuishi. Kila mtu anataka kuishi. Mimi pia nataka kuishi. Bwana asifiwe sana. Kila mmoja anataka kuishi, na wakati ambao hata unagonjeka unaambia Mungu niponye. Unaponywa kwa nini? Ili upate kuishi. Bwana asifiwe. Ili tupate kuishi. Na tunaishi kwa nini? Hatuishi kwa sababu ati ni kwa nguvu zetu, hatuishi tu tufanye kazi zetu, tunaishi pia ili Mungu akatukuke ndani yetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Ili ukaweza kusimama na kusema uzuri wa Mungu. Kwa nini unaishi? Maandiko kitabu ya Zaburi, ningependa tuangalie Zaburi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Nataka uangalie kitabu ya Zaburi, mlango ni wa Zaburi, mlango ni wa 18, mlango wa 118. Tunaishi ili tuweze kuyasimulia matendo ya Mungu. Bwana inuliwe. Kwa nini tunaishi? Zaburi 118. Nadhani ya kwamba kila mmoja amefika hapo. Ningependa tu tusome tu mstari moja ambao ni mstari wa 17. Zaburi 118 mstari wa 17 inasema hivi: sitakufa bali nitaishi, Nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Bwana asifiwe. Ndio sababu tunasema tutaishi ili tuweze kuyasimulia matendo ya Bwana. Mungu ataonekana namna gani kama mimi sitaishi? Na ni nani atakayesimama ili aseme uzuri wa Bwana? Bwana asifiwe sana. Unasema ya kwamba sitakufa, nitasonga mbele ili niweze kuyasimulia matendo ya Bwana. Amen. Mara mingi tunatendewa mambo na tunanyamaza, hatusemi. Hatujasemi yale Mungu anatutendea, lakini tuko tunasema tunataka kuishi ili tuyasimulie matendo ya Bwana. Ukiyajua ya matendo ya Bwana unafanya nini? Ukijua yale Mungu anatenda unafanya nini? Mungu akikutendea muujiza, ni mara ngapi umesimama ukasema nataka kusimama nishuhudie yale Mungu amenitendea? Bwana asifiwe. Ndio maana yake unataka kuishi, unasema ya kwamba nitasonga mbele, ni sitakaa hapa ili nikufe, kwa sababu walio kaburini hawawezi kumtukuza Mungu. Walio kaburini hawawezi kusema matendo makubwa ya Bwana. Bwana inuliwe. Ningependa uangalie tena Zaburi mlango ambao ni wa 30. Kwanza angalia Zaburi mlango ni wa 6. Mlango ni wa 6 na mstari ni wa 5. Tena uweke kidole Zaburi 30 mstari pia ni wa 9. Okay, Zaburi mlango ni wa 6 mstari ni wa 5. Maandiko inasema hivi, mlango ni wa 5 unasema, maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Hiyo ni swali Daudi aliweza kumuuliza Mungu, na ndio nataka leo tuulizane. Bwana asifiwe sana. Nataka uangalie tena Zaburi mlango ni wa 30 mstari ni wa 9. Inasema hivi, muna faida gani katika damu yangu nishukapo shimoni? Mavumbini hayatakusifu, yatangaze ukweli wako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Daudi akamchallenge Mungu, akamuuliza ya kwamba uko mautini hakuna kumbukumbu lako huko Mungu, na ndio maana wewe ukiishi utasema uzuri wa Mungu, kwa sababu ukiwa kaburini, ukiwa huko kuzimu, hautasema yale Mungu anaweza kuyatenda. Bwana asifiwe. Na ukisonga huko mbele upate mazuri huko mbele, kama hao wenye ukoma walienda huko mbele wakapata fedha, wakapata dhahabu na wakabeba, maisha yao ikabadilika. Na wewe ndugu yangu na dada, unaishi unatamani kusonga mbele, uishi ili ukaweze kusema uzuri wa Mungu. Ningependa kukuuliza, ni mara ngapi Mungu amekutendea ukasimama hapa ukashuhudia yale Mungu ametenda katika maisha yako? Bwana asifiwe. Lakini unasema sikai hapo, mimi sitaki kukufa nikiwa hivi, nataka nione maisha yangu yamebadilika. Ndugu yangu na dada yangu, unaishi ili ukaweze kumtumikia Mungu. Kuna nafasi nyingi katika kanisa letu. Utasemaje uzuri wa Mungu? Utamtukuzaje huyu Mungu ukiwa katika kaburi? Bwana asifiwe. Mungu anataka umtukuze ukiwa hai. Unatakana useme uzuri wa Mungu ukiwa hai. Unatakana ushuhudie matendo makubwa ya Mungu ukiwa hai. Kama uko mavumbini, nani ataweza kumtukuza huyu Mungu? Nani atasema uzuri wa huyu Mungu? Ningependa ndugu yangu siku ya leo, piga moyo wako konde na useme ya kwamba nitabadilika. Hii kitu ambayo inanifanya nikose kumtumikia huyu Mungu vipasavyo, nitageuka. Bwana asifiwe. Tukienda mstari wa 15 ambayo ni kitabu tumesoma ya Wafalme wa Pili, maandiko inasema ya kwamba wale watu wakikimbia kuokoa nafsi zao walienda wakivua mavazi yao na kuyatupa huko na huko. Ni kwa sababu wanataka wakimbie wakiwa wepesi. Bwana asifiwe. Ni magani ambayo yanakufunga, yanakufanya unakataa kumtumikia Mungu? Ni dhambi gani ambayo imekukandamiza unakataa kumuona huyu Mungu? Iwe ni usherati, iwe ni mpango ya kando, iwe ni dhambi aina gani inakufunga. Tunataka siku ya leo uvue nguo zako, uvue uovu wa kila aina, utembee ukiwa mwepesi ili Mungu akaweze kutukuka. Bwana Yesu ainuliwe. Wao wenye Ukoma wakasema tutakaa hapa ni mpaka tusonge mbele. Nami nasema sikai hapo, ni mpaka nisonge mbele ili niyashuhudie matendo makubwa ya Mungu. Bwana asifiwe. Naishi siku ya leo ili Mungu aonekane katika maisha yangu. Naishi kwa sababu kuna Mungu ambaye anaishi ndani yangu. Lakini Mungu anatamani ndugu yangu na dada ukamtumikie katika nafasi ambayo unapata, uweze kumtumikia huyu Mungu, uweze kumfanyia kazi Mungu. Dada yangu, hatutaweza wote kuja madhabahuni, lakini kuna nafasi ya kumtumikia Mungu. Bwana inuliwe. Sitakufa, nitaishi ili niyasimulie matendo makubwa ya Mungu. Daudi akauliza Mungu katika kitabu cha Zaburi mlango ni wa 6 mstari ni wa 5, mavumbini hakuna kumbukumbu lako huko. Hakuna kabisa ndugu yangu. Hakuna kwenda kumhubiri Mungu katika kaburi. Hautasema Mungu alikuponya katika kaburini. Wakati uko hai ndio utasema yale Mungu ameweza kuyatenda katika maisha yako. Bwana inuliwe. Huyu Mungu ni mzuri kama utakubali kutembea na yeye. Usikubali dhambi ikufunge ukose kumuona huyu Mungu, ndugu yangu na dada yangu. Iwe ni pombe kwa mtu ambaye ameokoka, geuka. Vua nguo siku ya leo, vua hiyo mavazi ili uweze kutembea ukiwa mwepesi, ili Bwana Yesu apate nafasi katika moyo wako, ili Yesu akaweze kutembea na wewe. Bwana Yesu ainuliwe. Ili ukaweze kufikia hatima yako, ni mpaka uchukue hatua ya kusema ya kwamba nitasonga mbele. Bwana asifiwe. Nitasonga mbele na huyu Yesu ili niweze kuishi. Ningependa tuangalie tena maandiko kitabu cha Luka. Ningependa tuangalie kitabu cha Luka. Luka 15. Ningependa tu tuangalie tu mstari moja. Mstari moja ambao ni wa okay, ningependa tuangalie mistari miwili, wa mstari wa 17 na 18. 17 na 18. Na naamini kwamba kila mmoja wetu amefika mahali pale. Ningependa nisome. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kuchacha, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe. Huyu ni kijana ambaye alikuwa mpotefu. Akakaa mahali kwa sababu alikuwa katika maisha ambayo ni ya shida ya kulisha nguruwe na kukula chakula cha nguruwe. Na huyu kijana akakaa akajirudia moyoni mwake na akasema ya kwamba nitaondoka na nitakwenda kwa baba yangu, nikamwambie baba, nimekosa mbingu na hapa nchi, stahili kuitwa mtoto wako. Na akauliza ya kwamba kwa baba yangu ni wangapi wanakula na wanaburudika huko, na yeye hapa anakufa kwa njaa. Ningependa kukuambia nini mpendwa? Mungu wetu ni Mungu wa nafasi ya pili. Mungu wetu ni Mungu anatupatia nafasi ili tujiangalie, tujirudie, ili tuweze kusema mimi sitaendelea kuendelea katika hii dhambi, nitaondoka na nitasonga, nitaenda kwa Mungu wangu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kijana akajirudia moyoni mwake. Ningependa ujitazame na ujiongeleze siku ya leo. Ni magani yanakufanya ukose kutenda mapenzi ya Mungu? Ni nini nakuzuia kutokuacha hii dhambi na usonge mbele na Mungu na useme ya kwamba nitamsongea huyu Mungu na nitaenda nitubu? Na Mungu wetu anatupenda sana. Ndugu yangu na dada yangu, ningependa ujirudie kama huyu kijana, useme ya kwamba, waambie moyo wako, kutoka siku ya leo mimi nimeamua sitakaa mahali hapa nikufe nikiwa mwenye dhambi, nitaondoka na nisonge mbele ili niendee Mungu wangu na nikatembee na huyu Mungu. Bwana asifiwe. Unapoishi ni lazima uishi katika maisha matakatifu. Unapoishi ni lazima uishi ili ukaweze kumtukuza Mungu. Bwana ainuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Dada yangu.
Na ndugu yangu, usikubali kukufa kama uko pale. Songa mbele, hata kama huku mume wako amekuwa kisirani, hataki kuona ukimtumikia Mungu. Endelea kumuombea na usonge mbele na huyu Mungu, na Mungu atazidi kukuonekania huko mbele, ili uweze kufikia hatima yako, ili uweze kujaona matendo ya Mungu na ushuhudie ukuu wa Mungu. Bwana inuliwe. Nani aliye kama huyu Mungu? Ni kwa nini usikae karibu na huyu Mungu? Ni kwa nini usitamani kutembea na huyu Mungu? Ni kwa nini usimfanye kuwa rafiki wa karibu katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ukiniona nikitoa machozi natoaga kwa sababu ya matendo ambayo Mungu ametenda katika maisha yangu. Nikiamua kuandikia story siku ya leo siwezi maliza kwa sababu ni mengi ambayo Mungu ametenda katika maisha yangu. Lakini nasema ya kwamba nitasonga mbele na nitaishi kwa sababu ya Mungu. Ambia mwenzako tutaishi kwa sababu ya Mungu.
Tutaishi kwa sababu ya Mungu.
Usikae hapo ukufe. Songa mbele na Mungu. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Kijana mpotevu akasema, sitakaa hapa nife na njaa, na nyumbani mwa baba yangu kuna chakula ya kutosha. Katika nyumba ya Mungu kuna chakula ya kutosha. Kuna kusamehewa kwingi bwana ndugu yangu. Haijalishi ni dhambi gani umetenda, haijalishi umefanya nini, Mungu ako kwa sababu yako. Mungu ako siku ya leo kwa sababu kwake kuna msamaha wa kutosha. Bwana asifiwe. Kwake kuna msamaha wa kutosha. Kile tu anataka ni roho ambaye itanyenyekea na iseme nitasonga na huyu Mungu. Bwana asifiwe. Useme ya kwamba utasonga na huyu Mungu. Wakati ambao unasema mazuri ya Mungu, ujue ya kwamba usipoyasema kwa sasa utasema ukiwa kaburini. Ninatoa ushuhuda kwa sababu najua ni Mungu alinitendea, ili Mungu aweze kutukuzwa kwa sababu yeye ni Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Mambo ya dunia yasikutishe ndugu yangu. Simama imara na kumngojea Mungu. Simama imara na Mungu ataonekana katika maisha yako. Nataka nikuambie nini? Songa mbele na huyu Mungu na utaishi. Bwana inuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliye kama huyu Mungu. Hakuna wa kufananishwa na huyu Mungu. Mungu anataka roho ambazo zinanyenyekea. Mpendwa ndugu yangu, mara nyingi unapata nafasi katika hili kanisa ili uweze kumtumikia Mungu. Wewe mwenyewe unafanya roho yako kuwa ngumu. Na kuomba siku ya leo, ongea kama yule kijana mwenye ambaye alikuwa ni mpotevu. Waambie moyo wako, ujichunguze, ujiongeleshe, useme kutoka siku ya leo nitachukua hatua, nihakikishe ya kwamba katika nyumba ya baba yangu kuna kitendo nitatenda. Bwana asifiwe. Kuna wengine hata kama utamtumikia Mungu wewe mwenyewe umebarikiwa na mali, lakini wengine ni wangumu kutumikia mali katika nyumba ya Mungu. Wacha nikwambie ndugu, mali uliyo nayo sio yako, yana mwenyewe. Bwana asifiwe. Tumikia Mungu kwa mali yako. Tumikia Mungu wewe mwenyewe. Jitolee wewe mwenyewe kwa kazi ya Mungu. Fanya kitu katika nyumba ya Bwana. Mlango uko wazi ili uweze kumtumikia huyu Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Ongelesha moyo wako na useme ya kwamba nitaondoka, sitakaa hapa tena. Nitaondoka, nitaacha hii jambo, nitabadilika ili niweze kumtumikia Mungu. Bwana ainuliwe. Useme ya kwamba utabadilika ili Mungu akaweze kuchukua nafasi katika moyo wako. Hawa wenye ukoma wakati walisonga mbele, walienda wakapata dhahabu na fedha. Mungu kuna kitu amekuwekea mbele, angetamani utembee na yeye ili ukaweze kukifikia. Bwana Yesu ainuliwe. Utakifikia namna gani kama unaendelea kukaa pale na kugaragara na kujiangalia? Mimi siwezi sema, mimi siwezi tembea. Hawa wenye ukoma wanaweza wengine kuwa walitembea na magoti, lakini walienda wakatiana nguvu wenyewe kwa wenyewe, tuendeni tuliende ili jeshi. Bwana asifiwe. Na Mungu akaweka kishindo mahali pale, wakaenda na wakaweza kupata ushindi, na wakapokea, wakaenda wakapata Emmaus iko hivyo. Hakuna mtu ako pale. Wale watu walishasikia kilio ambacho hawajaisikia, wamekimbia tu, wametoroka, wameacha hata vitu zao, wameacha punda. Hawataki hizi punda siwafunge wakose kukimbia, hawataki farasi siwazuie wakose kukimbia, wakasiacha. Ni punda gani ambayo inakuzuia usifanye kazi ya Mungu? Ni farasi gani inakufunga unakosa kufanya kazi ya Mungu? Na kuomba siku ya leo, wacha uache hii punda na farasi, utembee ili Mungu akaweze kuonekana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe.
Mungu wetu ni mkubwa, Mungu wetu anatupenda, Mungu wetu anataka mioyo yetu inyenyekee na tumtumainio. Matumaini yetu ni kuishi ili tukayasimulie matendo makubwa ya Mungu ambayo Mungu amekusudia kuyatenda katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Ningependa wapendwa, siku ya leo tujiangalie, tujirudie, tujiongeleshe, tukijua ya kwamba wakati hatuko hai huyu Mungu hatatukuka. Wakati ambao tuko makaburini hatutaweza kusema uzuri wa Mungu. Wakati ambao tuko huko mavumbini hatutaweza kusema uzuri wa huyu Mungu. Tunaweza kusema uzuri wa Mungu wakati ambao tuko hai siku ya leo, wakati ambao unaweza fungua kinywa chako na useme Mungu anaweza. Unajua kunena yale Mungu amekutendea, unainua roho ya mtu mahali. Tujifundisheni wapendwa. Ama hapa tutendewe miujiza? Tunatendewa kweli? Tunatendewa miujiza? Tunatendewa. Lakini kwa nini tutakangi kushuhudia? Simama hapa mbele, sema uzuri wa huyu Mungu. Utakuwa umemuinua, utakuwa umemtukuza, utakuwa umeonyesha nguvu zake Mungu na matendo ambayo Mungu anaweza kutenda. Mimi ni ushuhuda, kuna Mungu ambaye anatenda maajabu. Nikisonga mbele ili niishi, kuna mambo Mungu anatenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Ndugu yangu, dada yangu, nataka leo ujiite mkutano. Nataka leo ujiongeleshe, ujirudie kama yule kijana mpotefu ambaye aliambia moyo wake, akajiongelesha yeye mwenyewe na akachukua hatua na akasema, sikai hapa nife. Ninakuomba usikae mahali huko. Amka siku ya leo, tendea Mungu kitu, ili ukisimama kusema uzuri wa Mungu, Mungu anaonekana na anadhihirika. Bwana inuliwe. Ndugu yangu na dada yangu, Mungu anajua moyo wako, anajua makusudio ya moyo wako, anajua wewe unataka kuishi. Uishi ndio ufanye kazi zako na ufanye kazi ya Mungu. Uishi umtumikie Mungu pamoja na mali yako. Bwana asifiwe. Umtumikie Mungu pamoja na masaa. Wacha niwaambie wapendwa, huyu Mungu ni Mungu ambaye amejawa na upendo mwingi sana kwetu. Ni Mungu ambaye anaweza kutenda mambo ya ajabu. Ningeomba tusimame. Nataka ujirudie katika moyo wako. Nataka ujiangalie, kwa sababu kuna Mungu ambaye anatenda mambo ya ajabu, Mungu ambaye anainua, Mungu ambaye anaponya, Mungu ambaye anatutendea miujiza, Mungu ambaye ametupa uhai bure bila malipo, Mungu ambaye anayetuponya hata magonjwa ambayo ukiangalia unashindwa haya yanaweza pelekwa wapi. Nataka kukuambia ya kwamba kuna Mungu ambaye anatenda mambo ya ajabu. Bwana asifiwe sana. Wacha ijulikane ya kwamba Mungu anatenda mambo makubwa, mambo ambayo ni magumu kwa yule ambaye ana matumaini ajue ya kwamba kuna Mungu. Ndugu yangu, kuna Mungu ambaye anatupatia tumaini, kuna Mungu ambaye anatujali sana, kuna Mungu ambaye ako na mawazo mema kwa ajili ya maisha ya kila mmoja wetu.
Kila mmoja wetu hapa najua tumetendewa. Najua kwamba Mungu amekutendea mambo makubwa, labda umeweka kwa moyo wako, lakini Baba siku ya leo anakuambia kwamba ni mimi nimekutendea, unitukuze. Ni mimi nimekubariki, uinue jina langu. Inua jina la Bwana kwa moyo wako. Mwambie Baba asanti kwa sababu ya makuu ambayo amekutendea. Wengine hatungekuwa hai siku ya leo, wengine hatungekuwa watu wa maana siku ya leo. Jamii zetu ni Bwana ametuwezesha, watoto wetu ni Mungu. Naomba kwamba tuweze kunyenyekea mbele zake Mungu na kumwambia asanti kwa sababu ya mambo makuu ambayo ametenda. Baba, twainua jina lako Mungu, twasema asante ni kwa sababu ya kutuponya. Ee Mungu, nasema ni asante kwa kutupatia tumaini Bwana, nasema ni asante kwa kutusaidia Jehova Mungu, jamii zetu zikaweza kusimama wakati Bwana maadui walikuwa wanatazama kwamba tunaenda kuisha, ukatusimamisha kwa neema yako na kuambia ni asanti kwa kila mshirika Bwana. Najua kwamba kuna mambo makuu umefanya katika manyumbani ambalo tumetoka Bwana, na liinua jina lako kwa sababu wewe ni mwaminifu Mungu. Najua kwamba ni wengi wetu ambao umetutendea mambo ya ajabu. Twainua jina lako, natukuza jina lako, na Mungu tunakiri mbele zako kwamba tumetenda dhambi ya kutokutukuza. Ee Mungu, umesema ukinionea aibu mbele za watu nitakuonea aibu mbele za Mungu na malaika.
Baba, naomba katika jina la Yesu, kapatie watoto wako ujasiri wa kukiri ukuu wako, wa kukiri nguvu zako, wa kukiri Bwana mambo matendo yako makuu. Nasema ni asante. Uinuliwe Jehova Mungu, utukuzwe na upewe sifa. Hallelujah. Thank you, Lord God Almighty. In the name of Jesus. Hallelujah. You are worthy. You are worthy, Lord. You are worthy. We give all glory and honor to you for your faithfulness and power, grace and anointing in our lives, O Lord. We thank you and we bless you. Asante Bwana Yesu. Jina lako libarikiwe. Wewe ni wa ajabu. Wewe ni wa miujiza. Baba, wewe ni Mungu wa mambo makuu. You are God of surprises. You are God of great things, Lord. And we thank you for being faithful unto our lives, O God. Thank you, Lord God Almighty, for doing wonderful things into our lives. We thank you and we bless your holy name. Hallelujah. Asante Yesu.